Waligani mwanafamilia mwenzangu wa Daily News Digital, taarifa hii inatokea katika halmashauri ya wilaya ya Meru mkoani Arusha, ambapo ni katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri hii cha kutoa taarifa za kata, ambapo majadiliano ya kujenga hoja mbalimbali za maendeleo yenye mtazamo tofauti yakaibuka hapa takribani lisaa zima, na hii ni mara baada ya kutolewa taarifa ya utoro kwa wanafunzi mashuleni kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni wazazi kushindwa kuwachangia watoto wao mashuleni hela ya chakula. Katika mabishano hayo ya hoja za kujenga maendeleo katika sekta hiyo ya elimu, baadhi ya madiwani wakidhani kwamba mwongozo wa sekta ya elimu bure pamoja na hiari ya wazazi kuchangia ndio imesababisha hayo yote, wengine wakienda tofauti na hayo.
Kwenye ujenzi tumeelezwa kwamba wananchi wajenge kuanzia msingi mpaka kwenye nini? Kwenye usawa wa linta, si ndio? Serikali inamalizia, inatoa vile vifaa vya nini vya dukani, kwa mfano bati na vitu vingine. Hata mwongozo wa chakula upo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kule chini kama vijiji na kata, na uzuri shule zote ziko ni mali ya kijiji, si ndio? Serikali ya kijiji inashindwaje kujiorganize kuona watoto wake wanakula?
Wajibu wa mzazi na wajibu wa serikali kwenye elimu bure. Lakini changamoto sasa inakuja pale ambapo huyu ambaye anashindwa kutekeleza wajibu wake afanye nini? Ndio mawazo ya mheshimiwa diwani pale kwamba kuwepo na sheria ambayo kwa maana zile sheria zetu ndogo bylaws ambazo zitamwajibisha mtu ambaye atashindwa kufanya wajibu wake.
Ile miongozo ya elimu inaelekeza kabisa kwamba wazazi wasilazimishwe, ila wao wenyewe washirikishwe kwa vikao vyao, wakubaliane. Kinachotakiwa wakikubaliana sasa wao wenyewe kwa hiari yao ndio mnaweza mkatekeleza, lakini wasilazimishwe. Ukitunga sheria kuwalazimisha, utakuwa unakiuka sheria na taratibu. Yale maamuzi yao wenyewe through vikao vyao, sasa ndio wanaweza wakalazimisha yale maamuzi, sababu mtu umesha take part, umekubali, unafungwa na maamuzi, lakini si kwa kutumia sheria ndogo.
Mimi kwenye kata yangu shule ya sekondari Sakila tulishapeleka wazazi ambao waligoma kutoa chakula cha watoto mahakama ya maji ya chai. Tulipofika pale, mheshimiwa hakimu alisema hakuna sheria kwa unani wale. Kwa hiyo tuende kwa DC, DC atupe barua. Unaona mzunguko ulivyo mgumu. Tatizo ni kwa vile chakula ni hiari, mheshimiwa.
Kilichoharibu ni mwongozo. Sheria zetu ndogo ndogo hakuna tena mahali zinaweza kuact. Kwa hiyo cha msingi turudi. Kupotea njia si sababu, kwa sababu una uwezo wa kurudi na kutafuta njia. Njia nzuri ni kurudi, turudishe sheria kwamba serikali ikishatoa elimu bure, basi na sisi wazazi ni lazima mtoto ale, kwa sababu tunamlinda na mambo mengi. Watoto wetu sasa hivi wana vidonda vya tumbo kuliko watu wazima na hawana mawazo yote, lakini tatizo ni kutokula mchana. Mtoto anatembea mwingine kilomita 15 kwenda na kurudi na hali chochote, na akifika nyumbani mzazi hajaandaa chochote, na hii hali ya hewa iliyoko sasa hivi tutaharibu watoto wetu wengi sana. Haki ya mtoto itumike ili wale watoto waendelee kupata haki zao.
Umeweza kusikia hoja hizo, na lengo kubwa ni kupata mwafaka wa kuinua sekta ya elimu hasa katika halmashauri ya wilaya ya Meru, kama ambavyo umewasikia madiwani, umemsikia mkurugenzi na umemsikia mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Shauku kubwa kwa Daily News Digital ni kujua, je, katika kata zilizofanikiwa wao wamefanyaje?
Mbinu tunayotumia ni ile tu kukaa na wazazi na kuzungumza nao na kuwaelewesha kwamba mtoto ni mtoto wake. Chakula anachokula ni sawa tu na vile anavyokula kule nyumbani. Kwamba mzazi asipende mtoto ale chakula nyumbani lakini shuleni asile. Kwa hiyo tumemhamasisha kwamba asiweke mpaka kati ya nyumbani na shuleni. Baada ya kutoa ile elimu wameelewa, wanachangia.
Sisi upande wa kata ambao tunamwakilisha mkurugenzi, lakini upande wa wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe, hilo limetusaidia kukomesha hali ya utoro kwenye maeneo yetu.
Na mara baada ya hayo yote, haya ndiyo maadhimio ambayo yamekubaliwa kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri hii pamoja na mwenyekiti wakiwa sambamba na madiwani waliohudhuria kikao hiki.
Hivi sisi toka asubuhi tumeshakula mara ngapi? Tena unatafuta na Pepsi, na wale wenzangu wanaohitaji vilainisho washakunywa na vilainisho ili tule tena ubwabwa baadaye. Lakini mtoto anakaa shuleni kuanzia asubuhi hadi wakati mwongozo upo. Afisa elimu, mwongozo elimu ule wa elimu bila malipo unaoelezea mzazi anafanya nini na serikali inafanya nini, si upo mashuleni? Upo. Kwa hiyo hapa yaani tunaumiza kichwa kwa kitu ambacho kuna watu wanatakiwa wakisimamie. Watendaji wa kata, vikao hivi Nimeona tuwe tunaingia wote pamoja na nyinyi, tunayoyajadili hapa yakafanyiwe kazi. Kwa ile michango tunayochangisha kwa ajili ya ujenzi, sisi tunaomba tu kibali kwa Mheshimiwa DC na tunachangisha. Kwa nini kwenye chakula kwa kugumu? Simamieni.
Serikali imesema kweli ni elimu bure, lakini swala la chakula bado ni swala la mzazi. Naombe wazazi wachangie chakula kwa ajili ya elimu ya watoto wetu, na ikumbuke mwanafunzi asipokula hata elimu anayopata inakuwa ni ngumu kwake. Shule itishe wazazi, wazazi wakae kikao, wakisha kubaliana kwamba watoto wanakula shule, naomba lile agizo au yale makubaliano ya wazazi yazingatiwe, na tuwaombe sana watendaji wa kata na vijiji wahakikishe kwamba watoto wetu wanakula shule.
Kupitia hili tumejifunza kwamba ili kufikia mwafaka wa jambo fulani si lazima sheria itumike, bali ushirikishwaji wa mawazo tofauti tofauti kwa kila muhusika na uweze kupata mwafaka wa jambo husika. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.